Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe. Bwana Yesu, ni kile cha Ufunuo. Ufunuo ile sura ya 12. Nitasoma kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Habari hizi za malaika au Lusifa ambaye ni Ibilisi Shetani ambaye aliasi mbinguni, nitazizungumza kwa mapana zaidi tutakavyokuwa tukiendelea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini jioni ya leo nimeona tu niwasalimie watu wa Bonyokwa kwa neno hili kwa ufupi sana. Biblia inazungumza habari ya vita ambayo ilikuwa ikiendelea mbinguni. Na ile vita ambayo ilikuwa ikiendelea mbinguni haikutokea tu from nowhere, bali kulikuwa na sababu. Haleluya. Na Biblia inazungumzia habari za malaika. Kwa hiyo vita hii ilikuwa ni kati ya malaika na malaika. Sijui kama unanielewa vizuri. Ilikuwa ni vita kati ya malaika na malaika, lakini malaika hawa wametofautishwa. Maanake Biblia imemtaja Mikaeli kama malaika wa vita ambaye alikuwa akiongoza jeshi la malaika wa mbinguni. Lakini vile vile katika ile vita kulikuwa na malaika mwingine ambaye huyu malaika mwingine nitamzungumza zaidi kuanzia kesho, ambaye huyu alikuwa ameasi kutoka katika malaika wa Mungu akaasi katika ule ufalme wa Mungu. Na alipoasi katika ule ufalme wa Mungu, hapo ndipo chanzo cha vita kilipotokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo chanzo cha vita ambayo ilitokea mbinguni ilikuwa ni uasi. Na Biblia inazungumza wazi kabisa kwamba dhambi ni uasi. Kwa hiyo chanzo cha dhambi ni uasi. Kwa hiyo kama vita ilisababishwa na uasi wa malaika ambaye alikuwa ni malaika wa nuru. Haleluya. Maana yake ni kwamba vita hii ilipotangazwa mbinguni, maana yake vita ilipotangazwa mbinguni, sababu yake ni uasi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama uasi unapotokea mahali popote, maana yake hiyo ni vita imetangazwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni vita imetangazwa. Kwa hiyo kama ni vita imetangazwa, lazima vita ipiganwe na ni lazima ushindi uonekane. Tunaona wazi ya kwamba ile vita ilipotokea mbinguni, malaika Mikaeli alipokuwa akipigana na yule malaika mwasi, vita ilipotokea mbinguni, Biblia inasema kwamba hawa malaika waasi hawakushinda. Haleluya. Hawakushinda na wala sehemu yao haikuonekana tena mbinguni. Maana yake ni kwamba ushindi wa Mungu ulipotokea, hata mahali au sehemu ya malaika mwasi haikuonekana tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haikuonekana tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake ni kwamba kumbe yule mwovu, kumbe yule ibilisi, yule joka ambaye ameasi, hana sehemu tena ya kutawala. Hana sehemu tena ya kutawala, hana sehemu tena ya kumiliki mbinguni. Maana yake ni kwamba hana nafasi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama hana nafasi katika ufalme wa Mungu, tunapotangaza habari za ufalme wa Mungu, tunamtangaza Yesu Kristo peke yake, ambaye yeye ndiye mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hakuna nafasi ya shetani, mbinguni hakuna nafasi ya ibilisi. Alishanyang'anywa ile nafasi yake, alishanyang'anywa ile mamlaka yake. Tunapomhubiri Yesu, tunamhubiri ambaye alishinda, alishinda kifo na msalaba, alishinda kifo na mauti, akatangaza kwamba yeye ni mshindi, amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunao ushindi jioni leo, tunao ushindi jioni leo.
Tunapotangaza habari za ushindi, maana yake tumeshinda mbinguni na duniani tumeshinda. Tulipokombolewa tumetangaza ushindi, tulipokubali kuokoka tumetangaza ushindi. Upo ushindi na kuletea jioni ya leo. Haleluya, haleluya! Tunao ushindi, tumepewa na Yesu Kristo, tumepewa ushindi bure, tumepewa ushindi wa pekee. Haleluya! Ambaye anatembea katika mamlaka ya shetani hana ushindi. Maana yake ya kwamba mbinguni haikuonekana nafasi ya kutawala kwake Ibilisi, haikuonekana tena baada ya vita. Halo, haleluya! Watu wa Bonyokwa nisikieni, hakuna mamlaka ambayo inatawala zaidi ya mamlaka ya Yesu Kristo peke yake, ambaye tunamtangaza jioni ya leo. Baada ya vita, Biblia inasema yule malaika mwasi alitupwa duniani na sehemu yake haikuonekana tena, haikuonekana tena. Hana nafasi ya kukusumbua, hana nafasi ya kukutawala kama ukikubali kumpokea Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunamhubiri jioni ya leo katika viwanja hivi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tumwaletea habari njema, habari za ufalme wa mbinguni, habari za utawala wa kimungu, wala si utawala wa kishetani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunaye mamlaka, tumepewa mamlaka. Nami jioni leo ninakutangazia kwamba tunao ushindi kwa habari ya mamlaka tulionayo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba nimekusalimia tu. Huu ni mwanzo, nasi tutaendelea. Kuanzia kesho tupo tunaendelea. Ninatamani nikuone mahali hapa, maana utawala wa kimungu umekuja kutawala Bonyokwa, nasi tunamtangaza Yesu Kristo. Hautasikia nikitangaza habari ya dini, maana dini haitakuletea ushindi, maana dini haikuleta ushindi, maana dini haikuleta ukombozi. Hutasikia nikizungumza mafuta, maana mafuta hajaleta ukombozi. Hutasikia nikizungumza chumvi, maana chumvi hazikuleta ukombozi. Tumepewa mara moja jina la Yesu Kristo, ni hilo tu ndilo ambalo lilileta ushindi. Sikiliza nikwambie, alipokufa mwanaume Yesu alishuka kuzimu siku tatu akitafuta ukombozi wake. Alipoinuka akainuka na funguo za mauti, na akaambia wanafunzi, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye wa taifa kuwa wanafunzi wangu. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana, tumepewa mamlaka, tunayo mamlaka ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunao ujasiri wa kuhubiri habari za Yesu kwa sababu tunao ushindi. Kama Yesu alishinda, nasi tumeshinda. Sikiliza nikwambie, Biblia ikasema wazi, wote walioamini aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu, ndio wale walioaminiwa jina la Yesu Kristo. Tumemwamini Yesu, tumefanyika watoto wa Mungu. Tunahubiri habari za kaka yetu Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti. Hatuacha kuzihubiri, maana tumeuona ushindi, nasi tunatangaza ushindi. Bonyokwa na kutangaza ushindi kuanzia leo, upo ushindi mahali hapa. Haleluya, haleluya Bwana, haleluya. Tunao ushindi ambao tumepewa, tunao ushindi, nasi tunautangaza ushindi mahali hapa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Leo hatukuwa na muda, lakini bado tunao muda kuanzia kesho. Unayesikia sauti hii popote unaposikia sauti hii, kesho saa 9 uwe katika viwanja hivi, ili Bwana aendelee kukufundisha na kukufungua. Ninaomba wote tusogee hapa mbele. Ninaomba wote tupite hapa mbele. Ninahitaji tuombe tu, japo tutamke neno moja la ushindi kwa ajili ya jioni ya leo. Tunahitaji neno moja tu, tumwambie Mungu atupe ushindi. Yamkini umetamani kuacha dhambi lakini unashindwa. Tunao ushindi tumekuletea jioni ya leo. Yesu Kristo yeye ni mshindi. Tunatangaza ushindi kuanzia mbinguni na hata duniani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nyanyua mikono yako juu. Hiyo ni ishara ya kwamba umesalenda mbele za Mungu. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya huyo ambaye tunamhubiri mahali hapa. Sema maneno haya: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umesema nami jioni ya leo habari hii ya ushindi wangu.
Nami nimesogea mbele zako, ninahitaji kupokea ushindi wako. Yamkini nimejaribu kwa akili zangu, lakini sijaweza. Leo ninakuhitaji Yesu. Ingia ndani ya moyo wangu, fanya makao ndani yangu, ukanigeuze Yesu, ukanifanya kuwa mtoto wako, nami nikatembea katika pendo lako, katika jina la Yesu Kristo. Ondoa kila namna ya maandishi mabaya juu ya jina langu, na uandike majina ya ushindi, maandishi ya ushindi juu ya jina langu, kuanzia sasa na hata milele. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ni jioni nyingine tena ambayo kwa muda mchache umesema na watoto wako, nami ninasogeza mbele zako sasa Jehova, wafanye kuwa washindi kila itwapo leo. Wanapoamka Bwana wakafanyike kuwa washindi, wanapotembea wakafanyike kuwa washindi. Adui asiwe na mamlaka juu ya maisha yao, adui asiwe na mamlaka juu ya ndoa zao, adui asiwe na mamlaka juu ya watoto wao, adui asiwe na mamlaka juu ya kazi zao, adui asiwe na mamlaka juu ya huduma zao. Kuanzia sasa na kwenda kinyume na kila mipango ya adui juu ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninawafunika kwa damu yako thamani. Mungu, zidi kuwalinda Bwana, zidi kuwatunza Mfalme, zidi kuwapigania na kuwatetea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana.